Klabu ya Mamelodi Sundowns wamerejea tena kutaka kumsajili kiungo mshambuliaji raia wa Tanzania, huu ni Feisal Salum, kwenye dirisha dogo ambalo rasmi litafunguliwa Disemba 15. Kumbuka pia klabu ya Simba pamoja na Kaizer Chiefs nazo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonyesha nia kuweza kumsajili mchezaji huyu. Je, kati ya Mamelodi Sundowns, klabu ya Simba pamoja na Kaizer Chiefs, yupi ambaye ataweza kutupa karata yake na kuweza kumnyakua Feisal Salum? Basi hapa nimekusogezea taarifa zote na mimi naitwa James Mipo. Tukianzia na Mamelodi Sundowns, kwa mara ya kwanza walionyesha nia kuweza kumsajili mchezaji huyu. Kwa mara ya kwanza kunako dirisha kubwa la usajili walipeleka ofa ya randi milioni 36 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 1.500, ambao pia ni sawa na pesa ya Kitanzania bilioni 2. Azam FC waliweza kuitupilia mbali ofa hiyo na kudai kuwa wanahitaji ofa hiyo iweze kuongezwa, ambapo wanahitaji dola za Kimarekani milioni 2 ambao ni sawa sawa na bilioni 5 pesa za Kitanzania. Hawa walikuwa ni klabu ya Azam FC. Kwa upande wa mchezaji Feisal Salum, kumbuka mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu, ambapo mara tu baada ya mkataba wake kuisha atakuwa ni mchezaji huru. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns wanahitaji uweze kuvunja mkataba wake, lakini usisahau kuwa klabu ya Azam waliweza kuona kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni bora sana kuweza kusalia katika viunga vile vya Azam Complex, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni wa faida sana. Lakini katika upande wa Mamelodi Sundowns wao wanasema wanamhitaji msimu huu na wameweka nia yao kuweza kumchukua dirisha dogo. Azam FC wao waliweka ofa kwa Feisal Salum kwamba inabidi aweze kuongeza mkataba. Feisal Salum aliweza kukataa kuwagomea viongozi wa Azam kuongeza mkataba. Aliwaambia kwamba wasubirie muda bado, muda bado waweze kusubiria. Lakini hapo awali ilionekana kuwa Feisal Salum hayupo tayari kuweza kusaini mkataba, kuongeza mkataba na klabu ya Azam FC. Ndipo hapo wakatangaza rasmi kwamba klabu yote ambayo inamhitaji basi iweze kupeleka ofa. Au ni kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wao wanasema katika msimu huu wapo tayari kuweza kutoa pesa ya kutosha dirisha dogo waweze kumchukua Feisal Salum. Tuhamia katika upande mwingine, katika upande wa klabu ya Kaizer Chiefs. Kupitia kocha wa klabu ya Kaizer Chiefs ambaye ni Nasir Nabi, pia akishirikiana na Cedric Kaze ambaye wote hao kocha msaidizi ambaye wote hao wametokea katika klabu ya Young Africans. Kumbuka Feisal Salum miongoni mwa mchezaji ambaye amewahi kufanya kazi na kocha Nasir Nabi. Kwa hivyo Nabi anamfahamu vizuri vyema kabisa, na ndio maana yeye ndio driver force anaye force dili hilo liweze kukamilika, ambapo rasmi aliweza kuambia uongozi kwamba wanahitajika waweze kufanya harakati zote wahakikishe katika upande wa dirisha dogo hili ambalo litafunguliwa Disemba 15, 2024, wahakikishe wanaweza kumnyakua Feisal Salum awe ni miongoni mwa wachezaji wapya katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Usahau kuwa tayari jina lake limeshakwisha kuorozwa miongoni mwa wachezaji wapya ambao rasmi watasajiliwa katika upande wa dirisha dogo. Mamelodi Sundowns wao wanamhitaji, pia Kaizer Chiefs wao wanamhitaji. Hivyo ni vilabu ambavyo vipo katika ligi moja ambavyo vinapambania kombe kuweza kumchukua Feisal Salum. Lakini ukijaribu kucheka katika karata zote zilizowekwa, Mamelodi Sundowns wao wameweka pesa ya kutosha, lakini katika upande wa Kaizer Chiefs wao wanajivunia kocha Nasir Nabi akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kufanya mazungumzo na Feisal Salum. Feisal Salum na yeye akadai kuwa yupo tayari endapo tu mahitaji binafsi yataweza kukamilishwa, pia ikiwemo ile kuweza kukamilisha upande zote mbili ziweze kufikia makubaliano na yeye kuweza kuvunja mkataba na kujiunga klabu ya Kaizer Chiefs. Aliweza kusema kwamba yupo tayari. Katika upande wa Simba turejee hapa nyumbani, ambapo ni miongoni mwa klabu ambayo inamhitaji. Katika upande wa dili la klabu ya Simba, kwa upande wa Feisal Salum kujiunga na Simba, kidogo dili lake ni ngumu na lina changamoto kutokana na mkataba wa Feisal Salum jinsi ulivyo ndani ya klabu ya Azam FC. Kumbuka Feisal Salum alitoka katika klabu ya Young Africans na hapo walikataa kuweza kuwauzia Simba, walikataa. Pia kuna kipengele ambacho kina kigugumizi kidogo kuhusiana na issue ya Feisal Salum, ambapo mchoro mzima waliweza kuchorwa kwamba klabu ya Simba waliweza kupanga mchoro ramani zote kwamba inabidi Feisal Salum aweze kuuzwa nje ya nchi, alafu zeni aweze kurejea. Hivyo ndivyo mchoro ambavyo ulikuwepo wa klabu ya Simba kuweza kumchukua. Usahau kuwa klabu ya Simba walituma ofa kwa klabu ya walituma ofa katika klabu ya Azam FC, japokuwa ofa hizo zote ziliweza kutupiliwa mbali, na hii ilitokea mara tu baada ya kuwa klabu ya Azam FC na wao waliweza kutuma ofa kwa klabu ya Simba kuweza kumuinda Aishi Manula aweze kuwa ni miongoni mwa golikipa ambaye atajiunga katika kikosi cha Azam FC. Simba walikanyagia dili hilo chini na kulitupilia mbali, na wao walilipiza kisasi kwa sababu ofa yao iliweza kukataliwa ndani ya kikosi cha Azam FC, ofa yao walioituma kuweza kumhitaji Feisal Salum. Kwa sasa Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu huu mara tu utakapoisha ni mchezaji huru, atakuwa mchezaji huru. Na ukijaribu kutazama katika rekodi zake hadi hivi sasa katika msimu ulioisha Aliibuka kuwa mchezaji nafasi ya pili akifunga mabao na kuweza kuwa mchezaji nafasi ya pili, huku Aziz Ki akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuwa mmoja wa wachezaji bora wenye magoli mengi. Kwa hivyo katika upande wa kung'aa ni miongoni mwa wachezaji ambao na ukijaribu katika mechi nyingi za Azam FC ambazo amekuwa akicheza, pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa, huku wakihakikisha wanaipatia timu mafanikio makubwa katika upande wa ufungaji. Vilabu ni vitatu ambavyo vinamhitaji kwa sasa, ambapo vilabu ambavyo vipo serious ni viwili ukijumlisha kimoja. Simba inaonekana hawapo serious sana katika dili hili, lakini katika upande wa Mamelodi Sundowns wao wapo serious katika dili hili na wanamhitaji aweze kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kufika pale. Kwa hivyo kwa sasa timu ambazo zinamhitaji, ambazo zipo serious, ambazo zinamhitaji kwa udi na uvumba kuweza kumchukua mchezaji huyu Feisal Salum ni klabu ya Mamelodi Sundowns pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs. Wao ndio wanamhitaji. Kwa asilimia kubwa ni kwamba kwa upande wa Mamelodi Sundowns pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns wao wameweka pesa ya kutosha, lakini Kaizer Chiefs wao wanajivunia kuwa na kocha Nasri Nabi ambaye ni miongoni mwa wachezaji, ni miongoni mwa kocha ambaye anaweza kufanya mawasiliano vizuri na Feisal Salum na mambo yakawa vizuri, lakini bado pesa ndio inayoongea. Kwa hivyo inapo mambo yakawa vizuri, tegemea kabisa kumuona Feisal Salum akijiunga katika ligi kuu ya Betway Premiership, moja kati ya ligi ambazo zipo vizuri kwa nchini South Africa, ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns au ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs. Kumbuka Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanahitajika waweze kutengeneza rekodi kubwa katika upande wa ofa hii ya kuelekea Kaizer Chiefs. Endapo akienda pale anaweza kupata milango mikubwa, kwa sababu Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu ambayo ni rekodi kubwa sana katika upande wa kubeba mataji, ina kihistoria na hivyo basi. Kwa leo niseme sina ziada. Hizi ni taarifa ambazo tumeweza kukupatia ambazo Mamelodi Sundowns wao wanaongoza kwa karata kuweza kumchukua. Je, wewe unahisi ni kwamba unatamani aweze kuelekea katika klabu gani?